Nyakua. Haya, nyakua basi. Nyakua, nyakua. Nyakua, nyakua. Nyakua, nyakua. Adui tumpate. Nyakua, nyakua. Nyakua, nyakua. Ruvuma mpo? Ndugu zangu viongozi, ndugu zangu viongozi, ndugu vijana, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana kwa uamuzi wenu wa kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa njia ya matembezi ya amani kabisa yenye urefu wa kilomita 72. Hongereni sana, hongereni sana vijana. Wenzangu waliotangulia kusalimu wameeleza mengi, lakini umuhimu ni kwamba tunayoendelea kuwasisitiza kwanza ni kutambua serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa sana. Tuna haja na haki ya kuipongeza kwa makofi mengi na kuisemea. Tupigeni makofi mengi sana. Hii serikali inaonyesha kwa vitendo. Katibu wangu wa chama mkoa amesema wiki mbili zilizopita tulikuwa na kazi ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali yetu katika halmashauri zote 8 za mkoa wa Ruvuma. Fedha tulizozikuta zimeletwa huko zimemwagika ni nyingi mno. Miradi inayotekelezwa huko ni mingi mno. Lakini sio tu miradi mingi, lakini ni miradi bora. Kwa kweli tuna kila namna ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi aliyoifanya ni kubwa na kazi anaendelea kufanya ni kubwa zaidi. Sisi wana Ruvuma na nyinyi vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, na mkianzia na wilaya Namtumbo, mmeamua kwa dhati kumpongeza kwa vitendo. Sisi kama viongozi wa chama ndani ya mkoa huu tunatoa baraka zote za ninyi kufanya hii kazi yenye nia njema ya kuwahabarisha wana Ruvuma, lakini pia Watanzania kwamba Mama Samia anaupiga mwingi zaidi. Vijana hoye! Kutokana na hilo, matembezi yetu yalipaswa yaanze saa 2 asubuhi na sasa ni zaidi ya saa 2, na vijana bado mnaonekana mna ari kubwa. Ninahitaji nieleze kwamba muanze matembezi haya hivi sasa, muelekee Namtumbo, lakini wakati huo mkitambua na kuwahabarisha wananchi mambo mazuri yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita katika maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma, ikiwepo wilaya Namtumbo, katika kata zote za wilaya Namtumbo. Nendeni mkawaambie wananchi, nendeni mkawakumbushe wananchi haya mambo ambayo anayafanya Dr. Samia na serikali yake ya awamu ya sita sio ya kuyanyamazia kimya. Na watu muhimu wa kuanza kupaza sauti ni vijana. Na nchi hii inawatumaini sana vijana wa Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo nyinyi mnafanya. Mnaonyesha njia, mnaonyesha amani, mnaonyesha mshikamano ambao tunao ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma na ndani ya Namtumbo. Mwenyekiti wangu wa chama wilaya hapa amezungumza namna ambavyo tulikotoka na hata sasa tunakoelekea. Mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo, tena cha mazao ya chakula na mazao mbalimbali ya mchanganyiko, na wazalishaji wa kwanza katika nchi hii wa mazao ya chakula ni mkoa wa Ruvuma. Sasa hivi ni tunashika nafasi ya kwanza katika miaka 4 mfululizo, na naamini katika msimu wa 2023-24 tutaendelea kuongoza katika uzalishaji wa mazao ya chakula na mazao mengine mchanganyiko.
Kutokana na hilo, sisi Wanaruvuma tumepata unafuu mkubwa sana wa kukihudumia kilimo kutokana na serikali yetu kupunguza bei ya mbolea, bei ya madawa na pembejeo zingine. Lakini pia sisi tunafanya kilimo cha biashara. Sasa hivi mahindi ni kilimo, ni mazao ya chakula na biashara. Lakini katika mkoa wetu tuna mazao ya biashara kama tumbaku ambayo Namtumbo ni wakulima wakubwa, lakini kama korosho ambayo Tunduru na Namtumbo tunalima, lakini vile vile kahawa ambayo Mbinga na Nyasa wanalima. Haya mazao yote serikali yetu ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza ruzuku ambayo wananchi leo ukiwauliza wa Tunduru ambao wanalima korosho wanapata mbolea na pembejeo zingine zote bure. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Sasa haya vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi ndio mnapaswa kuwaambia na kuwakumbusha wananchi.
Ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Namtumbo.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama. Piga piga.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Namtumbo, na kukabidhi bendera hii ya Chama cha Mapinduzi iwe ndio kiongozi wa matembezi yetu ya vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya na mkoa mzima wa Ruvuma. Asante.
Wa CCM mkoa wa Ruvuma, na dakika hii kupokea bendera hii kutoka kwako ukiwa na nia ya kutuanzishia matembezi yetu, na mimi hapa hapa mbele yako kwa heshima na taadhima na mkabidhi mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Namtumbo tayari kwa kazi ambayo vijana wetu wanakwenda kuyafanya, nayo ni kwenda kwenye matembezi ya kumpongea Mama Samia.
Baada ya maneno hayo nawashukuruni sana. Mwenyekiti wa vijana mkoa, umeona vijana wa Namtumbo.
Tunaondoka. Ale tunaondoka.